Sasa naomba niwapatie taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kuzingatia aina za halmashauri kwa kigezo cha wingi wa mapato. Tulimetoka sasa katika upande wa kiasilimia. Sasa hivi nawapa taarifa kutokana na wingi wa ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeongoza kundi ya halmashauri ya majiji kwa kigezo cha wingi wa mapato kwa kukusanya jumla shilingi bilioni 18.53, na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5.66. Hii tunazungumza ni pato ghafi, sio asilimia. Fedha zilizokusanywa wingi ni kiasi gani? Kwa hiyo Dodoma imekuwa ya kwanza katika wingi kwa pato ghafi, kwa wingi wa mapato bila kujali asilimia yake, kwa kukusanya shilingi bilioni 18.53, na jiji la Dar es Salaam imekuwa ya mwisho kwa wingi wa mapato kwa kukusanya shilingi bilioni 5.66. Kwa upande wa manispaa, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, kwa upande wa halmashauri za manispaa, manispaa ya Ilala imeongoza kwa kukusanya shilingi bilioni 30.7, na halmashauri ya manispaa ya Kigoma yani Ujiji imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla ya shilingi milioni 834.53. Kwa hiyo hapa unaona katika upande wa manispaa, manispaa iliongoza ni manispaa ya Ilala. Na kule mwanzo nimesema manispaa ya Ilala yenyewe ndio imekuwa kinara, hata ukiweka majiji, halmashauri, miji, bado Ilala kwa pato ghafi wao walikusanya fedha nyingi sana kwa kukusanya shilingi hizo bilioni 30.7. Kwa hakika tunampongeza sana mkurugenzi wa Ilala kwa sababu pato ghafi ndio linaenda kujibu matatizo ya wananchi katika kuhakikisha jinsi gani anashughulikia ajenda ya kupeleka huduma kwa wananchi na swala zima la miradi mbalimbali ya uwekezaji. Katika halmashauri ya miji, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, halmashauri ya mji wa Geita imeongozwa kwa wingi wa mapato katika halmashauri zote nchini za majiji ambapo imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5.6, na halmashauri ya mji wa Mbulu mkoani Manyara imekuwa ya mwisho katika kundi hilo kwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 522 milioni 522.71. Sasa tunaona kwamba Geita yenyewe ilikuwa ya kwanza katika halmashauri ya miji, lakini halmashauri ya mji wa Mbulu ndio imekuwa ya mwisho. Kwa upande wa halmashauri za wilaya ambao nimesema hili ni kundi la nne sasa. Tumesema majiji, tumesema manispaa, tumesema miji, sasa halmashauri za wilaya ambao ziko 137. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2020, kwa kundi la halmashauri za wilaya, halmashauri ya wilaya ya Chalinze imeongoza kwa kukusanya mapato mengi ambapo imekusanya jumla shilingi bilioni 4.78. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Itilima imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla shilingi milioni 324.89.